Wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kutua Ismailia huko Misri kwa ajili ya maandalizi ya pre-season yao kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025, yote kuhakikisha kwamba wanaenda kutengeneza kikosi ambacho kitaenda kuwapa matokeo mazuri na makubwa ambao wanayatarajia kuweza kuyapata msimu uliopita mara baada ya kuweza kuyakosa matokeo hayo ndani ya misimu mitatu mfululizo, akipitia nyakati ngumu tofauti tofauti. Na msimu uliopita nyakati zilikuwa ngumu zaidi kwa upande wao, kitu ambacho kiliwapelekea wao kuweza kumaliza kunako nafasi ya tatu katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini zaidi wakiweza kushindwa kuweza kuchukua tena makombe makubwa mawili yote ambayo yalichukuliwa na Young Africans, kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau kombe la CRDB Federation Cup. Hivyo wekundu wa Msimbazi Simba sasa hivi wanajidhatiti dhahiri shairi kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya maandalizi ambayo sio maandalizi tu, bali wanaenda kufanya tunaweza kuzungumza kwamba wanaenda kufanya mchakato mzima wa kukitengeneza kikosi, ukizingatia kuna wachezaji takriban 10 wapya wameweza kuingia kunako kikosi cha Simba katika dirisha hili kubwa la usajili. Hivyo wachezaji wanahitaji kupata nafasi ya kujuana vyema, ikiwemo na benchi la ufundi ambalo pia ni jipya, kocha Fadlu ambaye ametua viunga vya Msimbazi. Hivyo ni wasaa wa kocha kuweza kukifahamu kikosi chake kwa undani zaidi na kujua ni ana wachezaji wa aina gani na namna gani ambavyo anaenda kuwatumia, nani anaenda kustahili kuwa kunako kikosi cha kwanza, lakini nani pia anastahili kuwa chaguo la pili la kocha Fadlu. Hilo ni swala ambalo linaenda kufanyika katika pre-season, ambao uzuri ni kwamba kwa sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba kwa kiasi kikubwa wameweza kuhakikisha kwamba wanaenda na kikosi karibu 90% chote ambacho wamekisajili, lakini na wachezaji waliokuwepo zamani pamoja na benchi la ufundi kwa pamoja, tofauti na ilivyokuwa zamani wakienda kwa mafungu mafungu na kupelekea kutokutengeneza kikosi vyema zaidi, kutokutengeneza ile kitu tunaita muunganiko wa timu kwa wakati, kitu ambacho kinaenda kuwagharimu kunako michuano ambayo wako nayo. Lakini sasa hivi kitu kizuri, wameenda kwa pamoja kwa asilimia kubwa zaidi. Huko Jangwani kwa wananchi Young Africans, jambo kubwa linalozungumzwa ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki kuweza kuto kusaini mkataba hadi sasa hivi mara baada ya mkataba wake kuweza kutamatika mwishoni mwa msimu uliomalizika, msimu 2023 2024. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akiwa South Africa aliulizwa swali kuhusiana na Stephane Aziz Ki na akaweka wazi kuwa Aziz Ki bado hajasaini mkataba na wananchi Young Africans ni asilimia 60 kwa 40, na mazungumzo yanaendelea kuhakikisha kwamba wanaweza kumbakiza Stephane Aziz Ki kunako klabu yao kutokana na ofa mbalimbali ambazo tayari zimefika mezani kwa Stephane Aziz Ki. Mengi yakizungumzwa, lakini wengi wakidai kwamba tayari Stephane Aziz Ki amekwisha kusaini mkataba zamani sana na kikosi cha wananchi Young Africans. Hao yanayoendelea mtandaoni ni kuhitaji tu kuteka hadhara au kuteka mitandao na kuweka attention namna ambavyo Stephane Aziz Ki atakuja kutambulishwa kunako kikosi cha wananchi Young Africans kama mchezaji ambaye amefanikiwa kusainiwa tena na kuongeza na kukubali kuongeza mkataba mpya kunako kikosi cha wananchi Young Africans. Maoni yako ni muhimu zaidi, utatujuza kwa yote tulizungumza upande wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na pre-season yao ambao tayari wamekwisha kufika Misri. Haijawa mara ya kwanza kwenda nje, lakini mambo hayajawahi kwenda vizuri. Hii ya sasa hivi itakuja na tofauti kiasi gani? Utatujuza vipi kuhusu hili sakata la wananchi Young Africans ambalo linazungumzwa kwa kina kuhusiana na ishu ya Stephane Aziz Ki kutokusaini mkataba hadi sasa hivi? Utatupa maoni yako kubwa.
Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uweze kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Kubwa zaidi, endelea kutufuatilia. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.